Mambo vipi? Mimi ni Yoyo.
China imesaini makubaliano ya kujiunga na COVAX, mpango wa chanjo dhidi ya COVID-19 wa Shirika la Afya Duniani WHO, uliobuniwa ili nchi tajiri zikubali kununua chanjo zitakapotolewa na kusaidia kifedha nchi maskini ziweze kupata chanjo hiyo kwa bei rahisi.
Hatua hiyo imeondoa uvumi na mashaka kuwa China inatafiti na kutengeneza chanjo ili kujipatia maslahi ya kiuchumi na kisiasa.
China ni nchi yenye nguvu zaidi ya kiuchumi duniani kujiunga na mpango huo, na si Marekani wala Russia zilizokubali kujiunga nao wakati siku ya mwisho ikiwa tayari imefika. Kenya na Tanzania ni miongoni mwa nchi 92 zenye kipato cha chini na cha kati zenye idhini ya kuungwa mkono na Ahadi ya Soko la Kisasa AMC la COVAX. Kampuni za kutengeneza chanjo za China zimetengeneza chanjo 4 kati ya chanjo zilizoingia kwenye kipindi cha mwisho cha majaribio kwa binadamu duniani. Moja kati ya chanjo hiyo ni ile iliyotengenezwa na kampuni ya Sinopharm. Mwishoni mwa mwezi uliopita, ofisa wa afya wa China aliahidi hadharani kuwa chanjo yenye ufanisi dhidi ya COVID-19 inayotengenezwa na kampuni hiyo itapatikana kabla ya mwishoni mwa mwaka huu. Kwenye mkutano mkuu kati ya China na nchi za Afrika wa kupambana na virusi vya korona kwa pamoja uliofanyika mwezi Juni, Rais Xi Jinping wa China aliahidi kuwa nchi za Afrika zitakuwa za kwanza kupata chanjo ya China itakapotolewa.
Hata hivyo, kuna watu wanatia wasiwasi kuwa China inaweza kutumia mkataba wake kuhusu chanjo na nchi nyingine moja moja ili kujipatia faida za kiuchumi na kisiasa katika siku za baadaye. Na watu hao walisema kama China inataka kutekeleza ahadi yake ya kufanya chanjo yake kuwa bidhaa ya umma duniani, inatakiwa kujiunga na mpango wa COVAX. Na sasa China imejiunga nao rasmi.
Hivi sasa janga la COVID-19 ni tishio kubwa kwa usalama na afya ya watu katika nchi zote. China itaendelea kuzihakikishia nchi zinazoendelea kupata chanjo iliyo mwafaka, salama na yenye ufanisi ili kueleza kwa vitendo dhana ya jumuiya yenye afya ya pamoja kwa binadamu wote.